Wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Reserve Flyover katikati ya Jero Complex na TLM, mita 100 utakuwa umefika kanisani. Jumanne na Jumatano na Jumapili tunakuwa na service ya kwanza kuanzia saa 1 mpaka saa 3, na service ya pili ni kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Kuja mapema na Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Siku ya Friday kuanzia saa 3 tuko na mafundisho ambaye inakuletea mambo ya misingi katika hali ya utakatifu, misingi ya kujua ya kwamba yale mambo ambayo imekushika au imekufunga katika maisha yako. Na hiyo mahubiri tumekuwa tukirudia siku ya Jumamosi saa 3 ya asubuhi, lakini siku ya Jumapili mafundisho yote ambayo tumefundisha hapo mbeleni tutakuwa tukiirudia Jumapili saa 10 ya jioni. Na ukienda pale Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Kabla niende na Bwana, ningetaka nikupatie namba ambayo unaweza tumia. Unaweza tumia hii namba 0722 81 29 74, 0722 81 29 74 au 0722 26 63 13, 0722 26 63 13, na ya mwisho ni 0722 61 59 90, 0722 61 59 90. Ukitumia hizo namba, Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema. Unaweza tumia kwa kusponsor the program, unaweza tumia kwa kutuma sadaka yako, unaweza tumia hata kwa maombi ambayo pengine ungetaka kuombewa, na naamini ya kwamba Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana.
Tunaomba tusimame na miguu yetu tuombe kwa ajili ya neno la Mungu katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunazidi kukushukuru, kukuinua na kukubariki na kusema ni asante kwa nafasi hii katika jina la Yesu. Baba, imefika wakati wa kusikia neno lako. Neno lako ni wewe mwenyewe. Baba, tuko tayari kusikia kutoka kwako. Tuko tayari Baba kunenewa na wewe, maana tunajua kupitia kwa neno lako tutainuliwa, tutabarikiwa, tutaponywa na Baba utatutendea mambo mema katika jina la Yesu. Tunainua mtumishi wako mbele zako, yeye ni chombo, ana nguvu na ana uwezo.
Yes.
Baba, ukamtumie Baba asubuhi ya leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Yes. Ndio.
Asante Mwenyezi Mungu, maana kupitia kwa neno hilo ushindi wako Baba na nguvu zako Baba zitaonekana.
Asante. Yes. Ndio.
Na ni katika jina la Yesu aliye Baba na Mwokozi tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Haya.
Weka makofi pamoja tunapokaribisha our dad. Karibu, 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 karibu in Jesus name.
Thank you very much. Haya, nataka tupigie Bwana Yesu makofi mazuri, makofi mazuri, makofi. Makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu. Thank you Jesus. Haya, nataka uinue Biblia yako juu. Nione nani hana Biblia. Inua Biblia yako juu. Sema hii neno la Mungu ni mkate wa uzima wa milele. Hii neno la Mungu ni upanga wa kumkata shetani. Sema hii neno la Mungu ni taa inayomulikia miguu yangu. Siwezi nikajikwaa nikiwa na hii neno. Sema hii neno ni taa inayonimulikia. Sitajikwaa katika maisha yangu. Sema hii ni nyundo ya kumgoka shetani katika jina la Yesu. Haya, tufungue Biblia zetu. Tutasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Na leo ujumbe wangu ni kwamba ondoa roho ya Sauli. Ambia mwenzako ondoa roho ya Sauli. Mwambie ondoa roho ya Sauli. Kabla nisome unisikilize mzuri, nataka kuongea mambo ya kuondoa roho ya Sauli. Kwa sababu watu wengi, na nimekuja kuangalia na kutafakari, wamekuwa na hii roho ya Sauli. Jambo la kwanza, Sauli, mjue kitu moja, alikuwa mtumishi wa Mungu. Na Mungu alikuwa amemchagua na akaambia Samueli ampake mafuta. Lakini kabla Sauli awe mtumishi, neno linasema baba zake walikuwa watu walikuwa wanapenda mambo ya kiuganga na kiuchawi. Kwa hivyo hata kama Sauli alipakwa mafuta na Samueli, ile roho haikumuondokea.
Haikutoka ile mbegu mbaya ilikuwa imepandwa. Yes, amepakwa mafuta. Yes, amekuwa nabii. Yes, amekuwa akitumikia Mungu, amekuwa mfalme wa Israeli, lakini ile mbegu mbaya haikutoka ndani yake. Na hii ndio jambo limesumbua watu wengi. Unakuta mtu either ni mtumishi, either ni mama wa kanisa, either ni mzee wa kanisa, either ni asha au ni mshirika. Wengi wameitwa, yes, na sikatai, lakini kuna roho ambaye ilizaliwa ndani yao. Either ile kitovu ambaye walizaliwa naye haikukatwa na walipakwa mafuta. Na ndio unakuta watu wengi, either awe mpasta, awe mtumishi, awe nabii, utakuta ako na roho ya wivu ndani yake, kwa sababu kuna mbegu iko ndani yake na ile mbegu hakukubali iondoke. Kwa hivyo siku ya leo nataka kila mmoja anisikilize na ujue ya kwamba kama uko na hii mbegu mbaya hauwezi ukaendelea mbali na hauwezi ukashinda maovu ambayo itakuwa ndani yako. Lakini ukikubali roho mbaya iondoke, utakuwa mtu amebarikiwa. Amen. Ambia mwenzako, ondoa mbegu mbaya.
Mbegu mbaya.
Mwambie, inua mkono wako juu, nataka ufanye mkono wako umwangalie, ufanye huyo na huyo mwingine na huyo mwingine. Mwambie ondoa mbegu mbaya.
Ondoa mbegu mbaya.
Mwambie ondoa mbegu mbaya ile ulizaliwa naye, roho ya wivu, roho ya masengenyo, roho ambayo haitaki kuona mwingine akiendelea.
Ondoa mbegu mbaya. Ondoa mzaliwa nayo. Roho ya wivu. Roho ya masengenyo. Roho haitaki kuona mwingine akiendelea.
Mwambie, ambia huyo mwingine iondoe ndani yako.
Iondoe ndani yako.
Mwambie ondoa ndani yako.
Ondoa ndani yako.
Hii ndio kitu imefanya ukose kubarikiwa.
Kitu imefanya ukose kubarikiwa.
Amen. Kwa hivyo nataka kila moja na usione ni huyo mwingine nimekuambia umwelekeshe kidole. Wakati umefanya kidole hivi, ujue vidole zingine zote zimekuangalia. Wewe mwenyewe uangalie nini imepandwa ndani yako. Tunapoendelea ndio tuweze kuondoa hiyo mbegu mbaya, tuweze kutembea na Mungu, tuweze kubarikiwa, tuweze maisha yetu ikaweza kubadilika. Kwa sababu nimesema kuitwa sio shida, kupakwa mafuta sio shida. Shida ni ile mbegu iko ndani yako. Unakuta mzazi wako alikuwa mchawi, mzazi wako alikuwa mtu mwenye wivu, na ile mbegu inakuja inakufuata wewe. Unakuta zile tabia mbaya au yale mambo mabaya mama yako alifanya au baba yako alifanya au nyanya yako alifanya, ile jambo linazidi kukufuata hata kama umeokoka. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kukubali kuondoa hiyo pepo. Na nikwambie leo, usipokubali kitu itoke ndani yako haiwezi toka. Amen. Nisipokubali, tuseme kwa mfano umetupiwa pepo ya usharati. Usipokubali usharati kuondokee, haitatoka. Ukiwa umetupiwa pepo ya umalaya, usipokubali roho ya umalaya itoke, hata uokoke, haitatoka. Usipokubali roho ya wivu itoke ndani yako, wewe mwenyewe ujikubali na ujue ya kwamba niko na mbegu mbaya, na uangalie hapo nyuma, ujue hapa kuna mbegu ilipandwa ndani yangu, nataka hii pepo itoke, itatoka na Mungu atakubariki. Tuingie katika neno. Nataka kwanza nisome, mimi mwenyewe nitasoma, then hizo vitabu zingine mtumishi wa Mungu Reverend Mathenge atanisomea na Mungu atambariki. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza 16, Samueli wa kwanza 16, nataka kusoma 14, lakini kwa sababu kuna mahali nataka kwanza niguzie hapo mstari wa 13. Ya mstari wa 13 inasema hivi: Samueli akachukua upembe wake wenye mafuta akamumiminia Daudi mafuta mbele ya kaka zake. Mara roho ya Mwenyezi Mungu ikamjia Daudi na nguvu ikakaa tangu siku hiyo na kuendelea. Kisha Samueli akarudi mjini Rama. Sasa niende 14. Baadaye roho ya Mwenyezi Mungu ilimuacha Sauli, na roho muovu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ikamsubua. Mnisikilize mzuri, nirudie tena hiyo 14, nataka unishike mzuri. Baadaye roho wa Mwenyezi Mungu ilimuacha Sauli, na roho muovu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ikamsubua. Ndipo watumishi wake Sauli akamwambia, tunajua kwamba roho muovu kutoka kwa Mungu anakusubua.
Wacha kwanza nifikishe hapo, alafu Pastor Mathenge utatusomea hiyo mstari mwingine baadaye. Number 1, na nimekuambia unipatie masikio. Kitu ya kwanza, Sauli alikuwa amepakwa mafuta na Samueli, na Sauli ndio apakwe mafuta ilikuwa ni mwelekeo au mwelekesho wa Mwenyezi Mungu. Huyu mtu amepakwa mafuta, Mungu ameona anafaa kuwa nabii au kiongozi ya Waisraeli. Maandiko inasema baadaye wakati Sauli alikosea Mungu na akakataa kutii yale Mungu alikuwa amemwambia, neno la Mungu linasema Mungu akamwacha Sauli, na alipomwacha hakuacha ufalme wake uendelee bila kiongozi. Akaenda katika nyumba ya Yese na akapaka Daudi mafuta. Neno la Mungu linasema Daudi alipomiminiwa mafuta, nguvu za Mungu zikamshukia na zikakaa juu yake. Kwa hivyo kitu ya kwanza, unapopakwa mafuta na Mungu anapokukubali, mafuta ya Mungu inakaa juu yako. Hapo chini 14 imesema wakati Sauli alikosea Mungu. Biblia zingine ya Kiingereza inasema wakati Roho wa Mungu alimuondokea Sauli, roho muovu kutoka kwa Mungu akamuingia Sauli. Alipoingia ndani ya Sauli, Sauli alianza kusumbuka, ikaanza kumsumbua, akaanza kuropoka ropoka, akaanza kuongea maneno si ya kawaida. Na unajua niliwaambia siku nyingine, mtu akirogo hajuagi. Nikuambie leo, ukirogo hauwezi jua.
Ndio.
Na nikasema siku moja mkaona kama mkasheka. Nikaambia apostle, ukiona siku moja ni kama ninaenda vile haifai, baba niwekelee mkono kwa sababu naweza kuwa nimerogwa na sijui. Hakuna mtu anajuaga amerogwa. Sauli hakujua ya kwamba roho wa Mungu amemuondokea. Hakujua ya kwamba ile nguvu ilikuwa ndani yake ilikuwa imeondoka. Na roho muovu ameingia ndani yake, akaanza kuropoka ropokwa na maneno, akaanza kufanya vituko vituko. Biblia inasema watumishi wake wakaendea Sauli wakamwambia, mfalme, tunaona roho muovu ameingia ndani yako. Kitu ya kwanza Sauli hakujua. Nataka kukuambia leo, unaweza kuwa kuna pepo iko ndani yako haujui. Unaweza kuwa kuna pepo ilipandwa ndani yako haujui.
Ndio.
Unaweza kuwa wewe uko hapa na kuna kitu kiko ndani yako, wewe unaonaga uko sawa, ukiongea uko sawa, matusi uko sawa, ukifanya tabia mbaya uko sawa, lakini kuna kitu iko ndani yako.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Neno limesema mtumishi wake akamwendea akamwambia Sauli, mfalme, kuna roho chafu kutoka kwa Mungu imeingia ndani yako. Akamwambia, wewe hauko kawaida, wewe kuna kitu inakusumbua, wewe kuna pepo iko ndani yako, wewe sio Sauli ambaye tunajua. Tabia zako na zile za Sauli wa kwanza sio moja. Wakamwambia, wewe Sauli, anza kuangalia ni nini kinaendelea.
Ndio.
Zile maneno unatoa si ya kawaida, zile tabia uko nazo si za Mkristo, ile maneno unafanya sio mtu ameokoka, ile mambo unafanya sio mzee wa kanisa, ile tabia uko naye si ya mama wa kanisa, ile tabia uko naye si ya pasta.
Ndio. Ndio.
Oh my God.
Ndio.
Akamwambia, hebu pastor rudia hiyo neno usikie hapo. Inasema mtumishi akamwambia,
15.
inasemaje?
Ndipo watumishi wake Sauli wakamwambia, tunajua kwamba roho mwovu.
Watumishi wake Sauli wakamwambiaje? Tunajua, sikia, yeye hajui, lakini hao wamejua, tumejua roho muovu ameingia ndani yako. Wanaambia mtumishi wake, kuna roho imeingia ndani yako, mpendo umerogwa, ndugu yangu, hauko peke yako.
Ndio. Yes.
Zile mienendo unatembea naye sio ile tulikuwa tunajua. Huyu sio ule Pastor Mathenge tulijua mwanzo, huyu si apostol ambaye tulijua, huyu si Pastor Rafaro ambaye tunajua.
Ndio. Yes.
Kuna kitu iko ndani yake. Wakamwambia, halafu soma dadi.
Tunajua kwamba roho mwovu kutoka kwa Mungu anakusumbua.
Anakusumbua.
Sasa, e Bwana wetu, amuru watumishi wako
Sasa Bwana wetu, amuru watumishi wako
wanaokutumikia
wanaokutumikia
Wamtafute mtu
Wamtafute mtu.
mwenye ufundi wa kupiga kinubi, na huyo roho muovu kutoka kwa Mungu atakapokujia, mtu huyo atapiga kinubi, nawe utapata nafuu.
Ehe. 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 Very good. Ngoja kwanza. Number one. Wakati watumishi walijua, wakamwambia Sauli kuna shida. Nataka nikuambie leo, ukitaka kujua uko na shida mpendwa, watu wanajuaga. Ukitaka kujua pasta wako amebadilika, wewe utajua.
Ndio, ndio,
Wewe utajua. Kwa sababu gani? Tumeishi na wewe kutoka Zimmerman. Utajua, ai, huyu si yule pasta tulikuwa na yeye. Huyu si pasta tulianza na yeye.
ndio, ndio,
Kuna kitu imepandwa ndani yake. Kuna mambo imemfuata. Wacha nikuambie mpendwa, mtu akianza kupeuka pauka, mtu akianza kuingiwa na tabia mbaya, mtu akiingiwa na roho chafu, watu watajua.
ndio, ndio, ndio.
Nataka nikuambie leo, na hii roho inaongeaga, hii roho inaongeaga, it's a spirit, na ni baya sana. Na hii roho iko wivu baya sana. Iko wivu sana ikiingia ndani yako wakati umekosea Mungu, wakati Mungu amekuondokea. Biblia inasema roho muovu. Unajua kitu moja, watu wengi wanauliza, kwani Mungu ako na roho mbili? Ako na roho mbaya na roho mzuri. Wakati mmoja shetani alienda kwa Mungu, akaenda kustaki Job, akajitokeza kwa Job.
Job.
Akaenda akasema, shetani akasema, mimi nimezunguka ulimwenguni. Akaulizwa umetoka kufanya nini? Akasema nimetoka kurandaranda. Akaulizwa na Mungu, umekutana mtu wangu mtakatifu? Yes. Akamwambia huyo mtu ni vile amesimama naye kwa njia nzuri. Akaambiwa enda umjaribu. Kwa hivyo the spirit ya shetani, unajua shetani alikuwa malaika wa Mungu. Na hiyo roho inakuwaga pale ni malaika. Anaitwa nani?
Listen.
Ibilisi.
Yes.
Ibilisi is the spirit.
Yes.
Ikaambiwa enda uende ujaribu Job. Kwa hivyo hiyo pepo ikiashiriwa ikuje kwako, kwa sababu ukikasirisha Mungu, shetani anapewa nafasi ya kukuja kwako.
Ndio. Ndio.
Sasa usikuje ukasema ni Mungu ati anakuja analeta pepo baya. Ni shetani analetaka pepo baya.
Ndio. Yes.
Unakuta uko na roho ingine baya. Mpendwa, unakuta mko kwa kwaya, unaona vile mumeimba mzuri, mumeimba mpaka roho unasikia mpaka roho anashuka, lakini unakuta ndani yenu kuna mbegu mbaya imepandwa. Hautaki kuona dada yako amevaa nguo mzuri, hautaki kuona dada yako ako na pesa, hautaki kuona dada yako ametengeneza nywele, hautaki kuona dada yako ako na kiatu mzuri.
Ndio. Ndio.
Unaanza kusikia wivu. Hiyo ni pepo ya shetani. Ambia mwenzako toa, mwambie itoe.
Toa. Toa.
Ukisikia dada yako anataka kuolewa, hauwezi ukalala.
Ndio.
Unalala ukitembea, unatafuta maneno, unaenda kwa neighbor unamwambia, unajua huyu msichana anaolewa, huyu kwao ni waganga. Na hakuna kitu kama hiyo, kwa sababu kuna pepo iko ndani yako, haiwezi tulia.
Ndio.
Wivu, ambia mwenzako toa wivu, toa hii mbegu ya wivu, toa mbegu ya wivu.
Toa wivu. Toa mbegu ya wivu. Toa mbegu ya wivu.
Hii ndio kitu baya imetusumbua sana. Unakuta mtu mnashiriki na yeye, ako na kazi, ameweka kazi yake, hauwezi ukaenda kwake kununua.
Ndio.
Afadhali uende hata kwa mlevi au kwa mtu ajui Mungu, uende ukanunue huko, ndio huyu asifaidike. Hii ni pepo ya shetani. Sema shetani, sema shetani ashindwe.
Shetani. Shetani ashindwe.
Na ukijua uko hivyo, unarukaga Mkristo mwenzako, unaruka ule mnakujaga ushirika na yeye, unakataa kwenda kumsaidia, unakataa kununua kitu kwake.
Ndio. Ndio.
Wewe ni mbegu ya shetani iko ndani yako.
Ndio.
Sema shetani toka.
Shetani toka.
Unakuta acha hawezi taka kuona acha mwingine ako na gari, hata anaweza tafuta hata mafi wakati anapita aipake wivu. Sema wivu.
Wivu.
Wivu ni mbaya sana. Wivu ni mbaya. Wivu ni pepo mbaya.
Ndio.
Na iko na watu wengi hapa. Juzi nimeitana watu wengi hawakutokea, lakini nikaambiwa na Mungu, hii ndio kitu imefanya wengi wakose kubarikiwa. Wakati Saulo aliingiwa na wivu, Mungu akamwacha. Kwa sababu aliambiwa enda ukamalize Agagi na zile kondoo nono. Wivu ikamuingia, akaona utajiri, hii utajiri nitawacha, siwezi achia watu. Wivu ikamuingia. Hiyo ndio mbegu inaingia ndani ya watu. Ni kweli.
Ndio.
Watu hapa wako na wivu mbaya. Hata sasa nikiona wazee wangu wamekaa mzuri, wako na gari, naanza kusikia wivu. Nikianza kuona tuseme saa hii Mzee anauzaga ploti, ni kweli?
Yes.
Sasa akiuza ploti na mimi sijui kuuza ploti, mimi najua kuhubiri, nasikia wivu. Hii ni mbegu mbaya. Sema mbegu mbaya.
Mbegu mbaya.
Mbegu mbaya. Hii mbegu lazima tuiondoe ndani yetu.
Ndio.
Lazima tuitoe.
Lazima.
Unakuta hata waimbaji hawa hataki kuona mwimbaji mwingine akiimba, yeye anataka peke yake aimbage aonekane akiimba. Ni mbegu ya shetani, si Mungu. It's not God.
Yes.
It is not God. Ni wivu iliingia ndani ya watu.
Ndio.
Ni pepo iliingia ndani ya watu.
Ndio.
Ati huwezi kuona Pastor Mathenge akihubiri hapa ati nishangilie kwa sababu nasikia wivu. Hii mbegu lazima tuiondoe.
Tuiondoe.
Ambia mwenzako iondoe ndani yako.
Iondoe ndani yako.
Tukitaka kwenda mbinguni hatutaenda na wivu.
Ndio.
Wivu mbinguni haitaenda.
Yes.
Yes. Unakuta tuseme kwa mfano, na mimi nataka niongee leo. Unakuta kuna watu wanasponsor program pale, si ni kweli?
Ndio.
Na mtu ni mshirika hapa, akienda town kwa sababu anajua hii hoteli ni ya mshirika wetu, lakini kwa sababu sitaki kubarikiwe, utaenda kwa hiyo hoteli nyingine. Wewe ni pepo. Hiyo ni shidwe.
Shindwe.
Unakuta mtu mwingine wamesponsor the program, kipindi yetu yote kila wakati wanasponsor, lakini kwa sababu uko na wivu hauwezi enda ukanunua vitu ya stima kwake. Hiyo ni shetani, sema ishindwe.
Shindwe.
Hii lazima tuondoe.
Ndio, ndio.
Hautaki kuona dada yako akiendelea akivaa nguo mzuri.
Ndio.
Hata afadhali uende ukate kamba ndio hiyo nguo ingie kwa mshanga. Na saa hiyo unakuja Sunday, kayoyo wake roho wapi? Hata shetani alikuwa wasifa, alikuwa anajua kusifu.
Ndio.
Tuache, wacha nikwambie, tukitaka kwenda mbinguni tuondoe pepo ya wivu.
Ndio.
Mbinguni hakuna watu wanaenda na wivu.
Yes.
Amen.
Amen.
Kama unaona huyu amepewa kipawa ya kusimama hapo akiwa acha, wacha afanye hiyo kazi, hiyo ni yake. Ukiona mkoroni na kiremba ako pale ni mzuri, akahana wivu, ikihubiriwa anafanyaga hivi saa yote. Wow. Na wewe ukiweko hapo unakaa kama broker, unasikia wivu. Toka!
Toka!
Toa hiyo pepo.
Toa hiyo pepo.
Lazima tuondoe kile kitu kimepandwa ndani yetu.
Lazima.
Hii ndio roho iliharibu Sauli ya wivu. Na mtasikia, soma hapo chini usikie. Lazima tuondoe wivu.
17.
17.
Sauli akawaambia watumishi wake,
Sauli akaambia watumishi wake,
nitafutieni mtu huyo,
nitafutieni mtu huyo
anayeweza kupiga kinubi vizuri, mniletee.
Mniletee.
Kijana mmoja miongoni mwa watumishi wake akasema,
Unajua nimekuambia ukitoka na pepo ikiingia watu wanajuaga. Na mtu ako na roho mzuri mtu anajuaga. Wacha nikuambie, hata mimi nikiwa Pastor Mwai, si lazima nijipake mafuta na nipake marashi ndio unipende. Lazima kile kiko ndani yangu utajua. Kama niko na mbegu baya utajua. Kama niko na wivu utajua.
Ndio.
Kama sipendi watu utajua.
Ndio.
Hawa walijua. Na katikati yao walikuwa wanajua kuna mwingine mzuri. Wacha nikuambie kuna mwingine Wacha kujifanya.
mzuri.
Mimi naonaga watu wakijifanya, wacha kujifanya. Hata ukijifanya, hata ujaribu, hata kubadilisha mwenendo ndio watu waone vile unaenda. Kama hivi moja inakuja baadaye na nyingine inakuja mbele. Wacha. Hiyo haiwezi fanya upendeke. Hiyo haiwezi fanya. Badilika, ambia mwenzako badilika.
Badilika.
Na wengine hata ukiona mtu anataka hivi, wengine ni sura, ni mwenendo walibadilisha, akienda anatembeaga hivi. Sasa siku sura moja ikakuja nyuma juu ya marigo. Hebu ambia mwenzako toa hii pepo.
Toa hii pepo.
Sasa tumesikia amesema endeni muniletee. Kama kuna mtu mnajua anaweza kuja apige kinumbi, akuje anipigie kinumbi na mimi hii pepo baya iniondokee, endeni mumulete. Mtu mmoja katikati yao. Na ndio nimesema watu wanajuaga. Wacha nikuambie, hata wakati pastor ameanguka watu wanajuaga. Hata wakati kipawa imeenda watu wanajuaga.
Ndio.
Wakati mkiona mtu alikuwa mzuri ameanza kulipuka lipuka maneno papa pa, tokeni hapa, hata hamna pesa mnaletaka, hata nyinyi sijui. Unajua hata pastor wanakuwa hivyo. Wanaanza kuongea matusi matusi matusi. Sasa hiyo ni roho chafu imeingia. Hata usikae hapo, roho mbaya iliingia kitabu. Wivu. Na wivu ndio nataka kwanza tutoe. Hakuna kitu baya kama wivu. Hata Kaini aliua ndugu yake juu ya Wivu.
wivu.
Hakuna kitu kingine. Wivu ndio ilifanya. Ndugu yake hakuwa na shida. Ni kutolea, alitolea Mungu mzuri. Kuna watu hapa hata mtu akienda kutoa pesa ya mavuno, mwingine anasikia atajinyonga, enda ukajinyonge utaenda kuzimu. Ni kweli? Unasikia baya. Ukiona mtu anataka kutolea Mungu, wivu imeingia. Unasikia kai anatoa hiyo pesa yote. Wewe ndio kirathimwo.
Uko na mbegu mbaya, ni mbegu mbaya haiwezi fanya ubarikiwe. Toa hiyo roho uone ukibarikiwa. Sema amen.
Amen. Amen.
Wacha nikuambie, Sauli hii pepo ingetoka na pengine angesamehewa na Mungu.
Ndio.
Mungu amempatia mtu, lakini wivu iko ndani Soma dadi, soma usikie.
Yes. Yake. Nimemuona kijana mmoja wa Yese
Nimemuona kijana mmoja wa Yese.
wa mji wa Bethlehemu. Kijana huyo ana ujuzi wa kupiga kinubi. Huyo kijana ni shujaa, ni hodari wa kupigana vitani.
Ni shujaa, Ni hodari.
Ana busara katika kusema na mwenye umbo mzuri. Mwenyezi Mungu yuko pamoja naye. Hivyo Sauli alituma ujumbe kwa Yese na kusema, nitumie mwanao Daudi ambaye anachunga kondoo.
Na kusema nitumie mwanao ambaye anashuka kondoo.
Yese alimtuma Daudi kwa Sauli pamoja na punda aliyebeba mikate, kiriba cha divai na mwanambuzi. Daudi alipofika akaingia kumtumikia Sauli.
Kumtumikia.
Sauli alimpenda sana sana Daudi sana.
Alimpenda Sauli, anapenda Daudi sana kwa sababu ni kijana mzuri, amempenda kwanza. Lakini nimekuambia mbegu mbaya ni mbegu Hata uletewe nani utampenda siku mbili.
Baya.
Hata uletewe pastor gani utampenda siku mbili. Hata uletewe na nani mtu mzuri utampenda siku mbili. Ya mwisho utakata kwa sababu uko na roho mbaya.
Mbili.
Sasa Daudi amefika. Daudi ameanza kupiga kile kinanda, ameanza kutubuiza. Unajua kitu moja, kitabu si kama saa hii. Ungetaka roho wa Mungu ashuke, lazima ungesifu kwanza. Usifu kabisa. Ukisifu roho anashuka. Ukitaka pepo atoke, ulikuwa unasifu sana mpaka pepo inatoka. Daudi akapendwa na Sauli. Wakati alimpenda, sikia sasa.
Sauli alimpenda sana hata akamfanya mwenye kumbebea silaha zake.
Kubeba silaha yake.
Alafu Sauli alituma ujumbe kwa Yese na kusema, nampenda Daudi, mwache akae hapa anitumikie.
Nampenda Daudi. Muache akae hapa.
Kila mara yule roho muovu kutoka kwa Mungu
Kila mara ile muovu kutoka kwa Mungu alipomkujia Sauli,
alipomjia Sauli, Daudi alichukua kinubi chake
Daudi alichukua kinubi chake na kuanza kukipiga, na roho ule muovu alikuwa anamuasha.
na kuanza kukipiga. Na roho huyo alimuacha Sauli. Sauli.
Sikia hapa sasa, ndugu yangu, Daudi amepakwa mafuta. Yule roho wa Mungu amemwasha, lakini ameletewa mtu ya kumsaidia. Kuna watu wamekosa kwa baraka zao. Kuna mtu Mungu alikuletea kwako. Kuna mtu Mungu ameweka kwako akusaidie, lakini kwa sababu uko na roho chafu hauwezi muona.
Ndio.
Hauwezi muona. Kuna watu wako hapa wapendwa, wako na wivu ile mbaya. Hata akiandikwa kazi na mtu hawezi mfanyia kazi mzuri juu ya wivu asifaidike.
Ndio. Ndio.
Unakuta hata kama ni gari umepatiwa na mtu uendage naye ufanye kazi, unataka ile gari iharibike kwa sababu ya wivu. Ni mchawi, huyu ni mchawi wa kiroho. Hata ukiona wana wanasemaga wanaomba kama maombi baya, ni pepo iko ndani yao. Hakuna kitu kingine, ni pepo ya Sauli ndio inafanya mtu asikie baya, kwa sababu ukiona huyu amevaa suti unaanza kumwombea maombi baya.
Shida
Wewe ni wa Mungu au ni wa shetani? Alia, ongea na nguvu nisikie. Ni roho ya Mungu au ni ya shetani?
ya shetani.
Ukiona mtu akisikia mwingine asiendelee, ni roho ya Mungu au ni ya shetani?
Shetani.
Ukiona mtu ako na duka yake na hutaki kununua kwake na mnashiriki na yeye, hiyo ni roho ya Mungu au ni roho ya shetani?
Ya shetani.
Ukiona mtu akiona mtu anataka kuolewa, unaenda unaleta uchochezi ndio huyo mtu asiolewe au asioe, ni roho ya Mungu au ni roho ya shetani?
Shetani.
Hiyo inaitagwa kwa jina ingine roho ya Sauli. Na lazima tukemee roho ya Sauli. Sema roho ya Sauli ishindwe.
Shindwe. Roho ya Sauli ishindwe.
Sema ishindwe.
Ishindwe kabisa.
Sema ishindwe.
Ishindwe kabisa.
Sema ishindwe.
Ishindwe kabisa.
Kiwivu kimezaliwa ndani ya watu. Na wacha nikuambie, niliambia watu, wakati mwingine unaweza kuta shida iko kwako, unaanza kulaumu Mungu. Kwa nini Mungu mambo yangu inataka baya? Kwa nini mimi sipataki kazi? Kwa nini watoto wangu hawabarikiwi? Kwa nini mimi watu wangu hawafanikiwi? Kwa nini watoto wangu hawakai? Hebu wewe jiulize, ile mawivu umesikilia watu, ile matendo baya umetenda, unajua yote ni ya shetani. Wakati unaenda kuomba Mungu, shetani anaambia Mungu, huyu mtu huyu tunakuwaga na yeye. Juzi aliona nikienda kununua vitu akaniambia nisiende huko. Wivu.
Shetani kikaingia. Sasa shetani amekustaki kwa Mungu. Wewe unataka ubarikiwe, unataka watoto wafanikiwe, unataka kazi, unataka uendelee. Saa ngapi utabarikiwa? Hakuna kitu baya kama malalamiko ya watu. Wacha niwaambie ukweli leo. Nyinyi wote tuseme leo, mmetoka hapa mkilalamika mabaya juu ya Pastor Mwai, nitabarikiwa? Nitabarikiwa? Na mkitoka hapa kila mtu asema, oh, Mungu abariki dadi wetu, Mungu abariki pastor wetu, Mungu ainue pastor wetu. Hata bila kitu kingine yote, hata wacha maombi, hiyo imetosha. Kwa sababu hiyo yote inaenda kwa Mungu, inaenda kwa Mungu. Hiyo maombi inaenda kwa, hiyo ni maombi. Hiyo maneno mazuri unaongea juu yangu. Oh, pastor daddy wetu Mungu ambariki. Pastor wetu Mungu ambariki. Pastor wetu, hiyo peke yake. Malaika anachukua na haraka, malaika wa Mungu anapeleka mbinguni. Anasema, oh Mungu, sikia vile huyo pastor watu wanampenda, amefanya kazi nzuri. Mimi naanza kubarikiwa. Lakini ukifanya makosa, wacha niseme, umeanza wewe ndio fitina. Wewe ndio unafitina biashara za watu. Wewe ndio unapiganisha watu kwa kijiji. Wewe ndio unapiganisha watu kwa kanisa. Wewe ndio unapiganisha watu wasiendelee. Sasa nyinyi wale watu wote umepiganisha, wengine ukawatoa kwa kanisa. Wewe shetani mnakuaga na yeye. Shetani malaika wake wanaita kwa Lucifer, wanashukuaga hiyo, wanaita kwa Lucifer. Anaitwa nini?
Lucifer.
Lucifer. Anachukua ile maneno yote ambayo imeongewa. Watu tuseme kwa mfano, tuseme wacha tu nipeane mfano na huyu simama.
Ndio.
Wacha nipeane na huyu ni rafiki yangu tumekaa naye hapa. Watu wote wewe wanaongea ubaya huyu, tunakuitaga
Jogo.
Jogu. Watu wote wanaongea ubaya Jogu. Jogu tuseme ndiye anapiganisha watu wote. Akienda hapa hiyo kanisa usiende. Anaenda hapa anaongea hii. Anaenda hapa anapiganisha huyu. Anaenda hapa anapiganisha huyu. Hawa watu wote wanaongea ubaya.
Jogo.
Lucifer anakujaga. Ile maneno yote umepiganisha, Lucifer anachukua, anapeleka mbinguni. Anasema huyo Jogu hata unasema abarikiwe hawezi barikiwa. Hata akiomba usiku na mchana, hata ashindage Karura, hata ashinda wapi, hawezi barikiwa. Yeye ndiye anapiganisha kwa watu. Mungu anasema kanzo, hiyo kitu imekanzuliwa. Utashinda miaka yote Jesus Winner ukiomba. Magoti hapa imekuwa nyeusi, kila kitu utapata. Ambia mwenzako toa wivu.
Toa wivu.
Toa wivu.
Toa wivu.
Ambia mwenzako toa wivu.
Toa wivu.
Na ukiona mtu afanye mkono hivi ujue ni yeye. Sema toa wivu.
Toa wivu.
Hiyo mbegu baya ilipandwa ndani yenu. Sasa mko wa Kristo wazuri, hata Yesu akirudi atarudi triple 10. Lakini mkitoka pale wivu ndio imejaa. Hata unaandaga nyuma ya mtu angalia vile kinakaa, hata angalia vile una vile amenona na nyuma. Ni mali ya wenyewe amekula na wewe hujui kule ametoa. Wacha wivu.
Toa wivu.
Toa wivu. Toa wivu.
Toa wivu.
Toa hiyo mbegu baya.
Toa.
Merute. Hii ndio kitu nimejua watu wengi. Watu wengi nimekaa karibu na wao. Wako wivu sana. Lakini si watumishi, watumishi wangu ni wazuri. Na si wazee wangu, lakini hakukosi mbegu mbili hapo. Sema mbegu baya itoke.
Mbegu mbaya itoke.
Sema mbegu baya itoke.
Mbegu mbaya itoke.
Sema mbegu baya itoke.
Mbegu mbaya itoke.
Lazima tung'oe hii mbegu baya. Imetuharibu. Saulo sasa amepiga kinubi, amepiga muziki, pepo imetoka. Kila pepo ikikuja, ikikuta Daudi akipiga wimbo, Kayoyo wa kiroho ndimwendete, anapiga. Sasa kutoka hapo pepo ina Sasa hamwezi imba kwa sababu nimesema mko na wivu.
Naondoka.
Ni kweli mko naye. Hata waimbaji mko na wivu. Mko naye. Iko. Mimi nakaa hapa hata mwezi mzima bila kuhubiri, si ndio?
Ndio.
Anakaa pale nangojea wachungaji wangu wahubiri. Nimezaliwa hata leo najua mimi sina shida na mtu. Asema amen.
Amen.
Hata Friday nilikuwa hapo, sikuhubiri.
Ndio.
Kibioko akahubiri kwa TV Kenya mzima na dunia mzima ikaona. Kama ni wengine, kama ni wengine anataka kujulikana, I'm a Bishop Mwai for Jesus Winner Ministry, the senior overseer. Oh what? Nothing like that. Devil. Devil, devil. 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 That's a shetani.
Can you repeat?
Haitaki kuona mwingine kakiinuka.
Can you repeat?
Ambia mwenzako washa wivu.
Repeat again.
Toa.
Repeat again.
Unajua sasa hiyo jina sitakagi bishop, lakini I'm preaching, I'm preaching. You know when you are preaching, you can say anything. What? Watu wakiinuliwa, hii pepo inaingia ndani ya. Sasa watu wanajua, si wanajua. Huyu is Mwai, sasa nakuja hapa.
Kila Sunday, hata kama nimechoka, hata kama mguu inaumia, hata kama nini, saa hiyo kila mtu anione. I'm a bishop Mwai, the senior overseer, Jesus Winner Ministry. You don't know, I was in America last year and God moved in a mighty way. Nothing like, wacha hiyo. Ambia mwenzako, toa mbegu ya wivu.
Toa Toa mbegu ya wivu.
Toa mbegu ya wivu. Hii mbegu itoke ndani ya Wakristo, itoke ndani ya watumishi, itoke ndani ya Wakristo, tuingie ndani ya Roho Mtakatifu.
Toa. Yes. Toka. Yes.
Itoke, ambia mwenzako, itoke hiyo mbegu mbaya.
Toka. Toka. Yes.
Toa, toa mbegu ya Sauli, toa mbegu ya Sauli, iende kabisa.
Toa. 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 Jesus name.
Ukijua ulizaliwa na hiyo mbegu, iambie itoke, itatoka.
Ndio. Toka.
Ambia mwenzako, toa hiyo mbegu mbaya, toa mbegu ya wivu, toa mbegu ya uchoyo, toa mbegu ya umasikini, toa mbegu ya mushene, toa.
Toa pepo. Toa wivu. Toa. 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 Jesus name.
Ikara, kaa chini, kaa chini. Sitaki ushoke leo. You know, today you are boss. Boss mwenye wivu. Boss mwenye wivu.
Wivu.
Amina.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mnanipata?
Ndio.
Hii ndio kitu. Tungekuwa tumebarikiwa sana. Mimi najua mnaenda mpaka town. Mnakuta duka, hata hiyo hoteli nimesema unapita hapo, huyu mama ni wa kanisa, amebarikiwa anatoaga. Unapita, huwezi nunua hapo, unaenda kwa jirani. Na jirani hata hajui Mungu, hata pengine analala kwa shetani, analala Tanzania akichukua miti. Ukienda unakuta Kemuma anauza vitu ya stima. Huwezi taka mtu aingie hapo, hata ukiona jirani anaingia unamwambia tokuja kuja. Hii ndio anauzaga rahisi. Na ile unauzio rahisi pengine ni ya magendo, ni ya wizi. Toka huko.
Toka.
Toa wivu.
Toa.
Ambia mwenzako toa wivu.
Toa wivu.
Toa hiyo mbegu.
Toa kabisa.
Ni vile tuko mbali, ningekwambia mpiga piga kifua. Ni vile tuko mbali. Juu hiyo mbegu iko kwa kifua. Hiyo mbegu iko kwa roho. Hata saa hii roho inasikia uchungu. Ngai taishi. Kuna watu wanasikia uchungu Ngai. Nunu welile pastor hautie kiugo giki. Na alikorwo no agwe, afadhali angeanguka hapo akihubiri. Sitaanguka. Si abadilishe hiyo njia, pia abadilishe hiyo. Mwingine anasema shalom, shalom, shalom. Hakuna shalom. Hata kama unashinda ukizunguka, hia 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 hia, na ni wivu. Toa wivu.
Toa.
Mbegu mbaya ilipandwa na shetani usiku. Toa. Ilitoka kwa nyanya yako. Nyanya yako alikuwa mrogi, aliroga watu wote kwa kijiji.
Yes.
Mama yako alikuwa mrogi, aliroga watu wote. Naye ukakubali hiyo mbegu, ambia hiyo mbegu itoke.
Ndio.
Mwambie hiyo mbegu itoke.
Toka kabisa. Toka.
Mwire, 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 mwambie, mwambie. Mwambie hiyo mbegu mbaya itoke.
Toka.
Mwambie hiyo mbegu.
Toka.
Mwambie, mwambie. Toka.
Toka.
Soma dadi, soma hapo. Ndio tuingie kwa hiyo neno lingine. Soma hiyo ingine.
Twende 18
18 mstari wa ni 9.
mstari wa 10.
10, soma.
Kesho yake,
Kesho yake, sikia, unaona? Daudi amepiga kinumbi. Mapepo imetoka. Sauli ameachwa huru. Sasa ameanza kusikia ako nafuu. Lakini wivu inamfuata. Soma.
sorry, tuanzie mstari wa 9.
Anzia, nilikuwa nimesoma mstari wa 9.
Tangu siku hiyo Sauli akawa anamuonea kijicho Daudi.
Tangu siku hiyo Sauli akawa anamuonea jicho baya, anaonea Daudi jicho.
Daudi mbaya.
Sikia, siku ile tu pepo imetoka. Mayangai, kuna watu matangiteithika thĩ ĩno. Kuna watu hawezi saidika. Kuna mtu hawezi saidika. Siku ile tu Pastor Mwai alimhudumia akabarikiwa, wivu ikaingia.
Yes.
Siku ile tu Pastor Mwai alimtabiria akapata kaplot, wivu ikaingia.
Ndio.
Siku ile tu Pastor Mwai alimtabiria akapata ndoa, wivu ikaingia. Siku ile tu Pastor Mwai alimuombea akapata kipawa, wivu ikaingia. Hii mbegu mbaya ya Sauli, wivu ikaingia.
Ndio.
Akaanza kumuonea kijisho. Ambia mwenzako acha hiyo kijisho.
Wacha hiyo kijicho.
Wacha hiyo kijisho.
Wacha hiyo kijicho.
Mtu amekusaidia.
Ndio.
Hey, wacha niwaambie nyinyi ndio mnafanyaga tufike mahali tumefika. Ni kweli? Juu hata kama ni mafuno nyinyi mmetoa. Ile mambo tunafanya ni nyinyi. Alafu nikiona ukibarikiwa nisikie wivu. Mimi ni wa Mungu au ni wa shetani?
Hata ni Mungu akijua niko hivyo, afadhali niende anipeleke mbinguni mapema kuliko nikae hapa nikisumbua watu wake. Mimi nasema wewe ukiwa na shida, ukiwa na hiyo pepo ya shida ya kusumbua wengine, jikwalia hapo sitaongea. Lakini hiyo mbegu tutoe. Mwere, toa hiyo mbegu.
Toa hiyo mbegu.
Wengine wanaangalia chini. Chini hakuna kitu tunasoma hapo chini. Angalia Pastor Mwai ndiye anahubiri. Niangalie mzuri. I am the same person in Zimmerman na kwa hema, na leo niko hapa. Na lazima niambie watu wabadilike.
Amen.
Unipende usinipende, lazima tubadilike.
Lazima.
Lazima tutoe hiyo pepo.
Ndio.
Lazima tutoe hiyo pepo baya.
Lazima.
Lazima tutoe wivu.
Lazima.
Lazima tutoe uchoyo.
Lazima.
Lazima tutoe fitina.
Lazima.
Kijisho imeingia, alafu kijisho imeingia, alafu soma pastor.
Kesho yake roho muovu kutoka kwa Mungu.
Kesho yake roho muovu, unasikia wivu imeingia. Sikia, pepo ilikuwa imetoka na ikaenda. Wakati tu wivu imeingia, hapo ndio nataka nikuelezee sasa, nisikilize mzuri. Unaweza ombeo leo na utoke hapa uende ukabarikiwe, lakini wakati umekubali mbegu mbaya ingie, shetani anarudi kwako. Watu wengi wanahudumiwa, wanaambiwa wewe ndugu yangu, utaenda ng'ambo. Mwingine anaambiwa utaolewa, mwingine anaambiwa hivi. Sasa hiyo uko sawa, hata malaika ameongea. Ukitoka hapa, zile njia unafanya, ile tabia unafanya, roho mbaya anarudi kwako tena. Unaanza kulalamika ukiuliza Mungu, Bwana Mungu hujanifanyia, Bwana Mungu, na umelala kwa umalaya. Juzi umeenda ukaharibu nyumba ya mtu. Siku nyingine umeenda umeharibu kazi ya mtu. Siku nyingine umeenda ukavunja ndoa ya mwenzako. Na unakuja hapa kuniambia ati pastor unanihudumiaga na Mungu anifanyii. Hebu kwanza rudisha kapokosote yako nyuma, uangalie kule umepitia na yale umeongea na yale umefanya. Pepo ilitoka. Na tumesikia wakati kinumbi ilipigwa, nini gita ilipigwa, pepo ilitoka. Wakati wivu imerudi, wivu, sema wivu.
Wivu.
Wivu imerudi, pepo imerudi tena. Pepo imerudi. Wacha nikwambie, nimekuambia kuna mtu rafiki yako mko naye hapo, lakini unamshukia juu hutaki kumuona.
Ndio.
Maybe yeye ndiye amefanya ufike mahali umefika. Maombi yake amekuwa akikuombea, amefanya usimame mahali umefika, lakini umesahau. Saulo amesahau ati alikuwa na pepo, akaanza kuonea Daudi kijisho.
Wivu. Yes.
Wakati alisikia kijisho, roho muovu yule muovu akarudi tena kwa Sauli. Na Sauli akakuwa amewekwa huru kwa sababu already pepo ilikuwa imetoka. Si kumaanisha ulifanywa deliverance hapa pepo itarudi. Si kumaanisha uliombewa hapa shida ikatoka, si kumaanisha itarudi. Kama utakuwa na pepo ya wivu. Ambia mwenzako toa wivu.
Toa wivu.
Sema toa wivu.
Toa wivu.
Toa wivu.
Toa wivu.
Alafu akasikia wivu. Alafu
Roho muovu kutoka kwa Mungu Sauli kwa ghafla
alimfamia kwa ghafla. Unaona, wakati amesikia wivu imerudi, naye pepo baya akamshika Sauli kwa ghafla.
akawa anapayuka payuka
Akawa anapayuka payuka. Nilikuambia ukiona mtu anapayuka, anaenda akipayuka payuka, anaenda akiongea mshene, anaenda akiharibu nyumba za watu, anaenda akiharibu kanisa, anaenda akiongea mabaya ya watu wengine, akipayuka payuka, ni roho chafu ameingia.
payuka, ndio
Na anakujaga juu ya wivu. Anakujaga juu ya wivu.
ya wivu,
Roho mbaya, wacha nikuambie, si lazima akuje kwa sababu ulienda usherati. Roho muovu anaingia wakati kumeingia wivu. Akaingia akaanza kupayuka payuka. Daudi ako pale, wivu ako na Sauli ako na wivu, pepo imemshika mateka, akaanza kupayuka payuka. Alafu
kama mwenda wazimu
kama mwenda wazimu nyumbani kwake.
nyumbani kwake. Daudi alikuwa anapiga kinubi
Daudi alikuwa anapiga kinumbi
kama alivyofanya siku zote.
kama alivyofanya siku zote.
Sauli alikuwa na mkuki
Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake.
mkononi mwake. Basi alimtupia Daudi mkuki.
Basi sikia baba, sikieni wa jameni. Wivu ni mbaya. Ambia mwenzako wivu ni mbaya.
Wivu ni mbaya.
Hii ndio roho ya Kaini. Hii ndio roho ya Kaini.
Ya Kaini
Kaini hakuna kitu alinyang'anywa na Mungu. Hakuna kitu ambacho Mungu hakuwa amempatia.
ndio
Biblia inasema alikuwa amepatiwa mazao ya shamba yote. Alikuwa tajiri wa wakulima. Ndugu yake alikuwa naye mchungaji. Na ndugu yake akalete mali yake kwa Mungu. Mungu akafurahi. Biblia inasema Mungu akafurahishwa na nani?
na Abeli.
Na Abeli. Naye Mungu hakufurahishwa na Kaini. Kaini akaingiwa na wivu. Wivu ikiingia, hapo ndio uaji inakujaga.
Wivu ikiingia, hata kile unaona watu wanasubuana Kenya ni wivu. Sema wivu.
Wivu.
Ni wivu. Kile kinafanya uone watu wakimalizana ni wivu.
Ndio.
Kile kinafanya watu wauane ni wivu. Kile kinafanya makanisa wapigane ni wivu. Sitakubali Pastor Moi aendelee tena. Sitakubali kuona Pastor Moi akiinuka. Wivu inaingia. Sasa Daudi ako pale. Pepo imekuja. Daudi ameshukia kinumbi. Ameanza kupiga kinumbi ndio pepo itoke. Naye Sauli, pepo baya, pepo baya. Na nilisema pepo baya haiwezi kujisaidia, ni baya. Akashukua mkuki. Daudi pale sasa hiyo kanapiga kako kwa roho. Kamekaa pale kwa ukuta, kanapiga. Naye Sauli akachukua mkuki, akarekesha kwa Daudi. Amgonge kifua. Biblia inasema Daudi, roho wa Mungu akamgusa, akainama kando, mkuki kapiga ukuta. Wivu. Wivu ni kitu baya. Ambia mwenzako wivu ni kitu baya.
Wivu ni kitu mbaya.
Wivu ni kitu baya.
Wivu ni kitu mbaya.
Wivu ni kitu baya.
Ndio.
Sauli anakuja kusaidiwa. Kuna watu nimesema wamekuja kusaidiwa, hawajuagi msaada wao utatoka wapi. Hawajuagi, hawajuagi.
Ndio.
Hawajuagi msaada wao iko wapi. Hawajui. Na unajua hata nikwambie, hata wachungaji wengine Mungu analetea washirika. Anawaletea washirika wanajaa kwa kanisa. Unasikia pastor anasimama anaanza kutukana washirika na madharau. Alisikia pastor akiongea, mimi niko na kipawa ya kuongea. Haleluya.
Amen.
Sinaona hata nikiongea nikasirike mnachekaga. Hiyo ni neema ya Mungu. Mwingine anaenda kutusi watu, watu wanatoka kanisani, unabaki huko hakuna kitu. Unaanza kusema aga imekataa. Si aga imekataa, ni wewe uko na pepo ya Sauli. Hakuna aga imekataa. Ambia mwenzako si aga imekataa.
Si anga imekataa.
Ati pastor, nimekaa Nairobi sana, aga imekataa. Si aga imekataa, ni wewe uko na shida. Pastor, watu wetu wanisaidiagi, ni matajiri lakini wewe nisaidia. Si kukataa unakataa kusaidiwa, ni wewe uko na shida. Ambia mwenzako ni wewe uko na shida.
Ni wewe uko na shida.
Ni wewe uko na shida. Mwambie the problem is you.
The problem is you.
You are the problem maker. Mwambie you are the problem maker.
You are the problem maker.
Mwambie you are problem maker.
You are the problem maker.
Mwambie badilika.
Badilika.
Usaidike. Toa hiyo pepo ya wivu.
Usaidike. Toa pepo.
Usaidike. Toa hiyo pepo ya wivu.
Usaidike. Toa.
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 Alafu
Lakini Daudi alikwepa mara zote mbili.
alikwepa mara zote mbili.
Mara zote mbili.
Alafu
Sauli alikuwa anamuogopa Daudi
Sauli alikuwa anamuogopa Daudi. Kwa nini?
kwa kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja naye.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na dhikiria. Nimesema ukiona mtu amebarikiwa usimuonee, ni Mungu ako pamoja Ukiona Pastor Moi amebarikiwa ni Mungu ako pamoja Ukiona Apostle amebarikiwa ni Mungu ako pamoja Ukiona mzee wa kanisa amebarikiwa ni Mungu ako pamoja Washa wivu.
Wivu. naye. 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 Wacha wivu.
Toa wivu. Hebu geukia huyo kwa nyuma yako. Hata pengine ndiye alikunyang'anya doa. Pengine ndiye ako na bibi yako, mwambie geuka, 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 muangalie. Geuka, geuka. Mwambie washa wivu. Angalia huyo mwingine yako hapo. Mwambie washa wivu.
Wacha wivu.
Mwambie washa wivu.
Wacha wivu.
Washa wivu.
Wacha wivu.
Ni wewe umezuia ubarikiwe.
Yes.
Washa wivu.
Wacha wivu.
Hey! Mwambie washa wivu.
Wacha wivu.
Leo ni kutoa hiyo mbegu, hiyo mbegu tunang'oa, tunang'oa.
Ndio.
Unajua hata ukiokoka na using'olewe mizizi na ifanye nini? Na itikiswe mshaka imwagike, lazima itamea tena. Sasa tunang'oa hiyo pepo.
Yes.
Fanya hivi. Hiyo kipepo fanya hapa kwa roho, fanya hapa kwa roho. Hii roho yako, mwambie hii roho yako.
Roho yangu iko kiuvu sana.
Iko kiuvu sana. Hiki pepo, sema hiki pepo kitoke.
Hiki pepo itoke.
Sema hiki pepo itoke.
Hiki pepo itoke.
Hiki pepo itoke.
Hiki pepo itoke.
Kiotoke sasa.
Kiotoke sasa.
Tunaking'oa.
Toka sasa.
Toa.
Toa.
Moto leo iru. Huwezi ona hata mtoto wa mwingine akipita hapo kwako. Unamuonea wivu. Hata unaweka disi, ile makada ya disi ndio anguke. Kuna watu wako wivu. Hata pale kwa gorofa anajua usiku imeingia. Anataka anatoa makada ya disi, anaweka hapo kwa gorofa, ni usiku stima imepotea. Ndio mtu akikanyaga anguke. Wewe ni mkora, wewe ni mchawi baya, mchawi wa kiroho. Na sasa hiyo uko kanisani hapa na mtu akikuona vile umetengeneza nywele mzuri, anafikiri unaenda mbinguni jioni. Uiru, uiru. Hata unajua vile ulifanya juzi. Uliona nguo za mwenzako zimewekwa pale kwa kamba. Ukaenda ukakata kamba ianguke chini. Wivu. Wivu, sema wivu.
Wivu.
Kiwaru. Kiwivu. Ulizaliwa naye.
Hutaki kuona mtu mwingine akiinuka, unajaribu vile utammaliza. Wewe na kwenda kwa watu kila siku kuharibu nyumba za watu. Ndio ukunywe chai ya jioni na ya asubuhi. Hata yake kwile kai. Hebu wacha nikwambie kai moira. Leo pastor wetu leo kalikuwa kakari kai aterere kakwile. Kwanza nipatie kikombe ya chai sijakunywa. Ukunywe ndio uweze mshene. Toa hiyo mshene.
Toa.
Ambia mwenzako toa hiyo mshene.
Toa mushene.
Wewe ndio mwalimu wa kuharibu wengine na kuharibu nyumba za watu. Wewe ndiye kansela ya kuharibu pepo baya, shetani baya, roho ya Sauli tuingoe.
Yes.
Ukiona mtu anakuja kwako na maneno kila siku, usimpaye chai, mwambie unaenda, unatoka, unafunga mlango. Huyo atakuharibu, atafanya ukose kubarikiwa. Hata wewe pengine ungebarikiwa, ni watu wamefanya ukose kubarikiwa. Unajua mwizi na ule aliona ukiiba wote ni waizi.
Wezi.
Unakuta mtu ameongea, kai niliona pastor fulani kwa TV, kai unajua hata unaanza kuongea na ujui yeye. Nilimuona kai, unajua anakaa hivi. Unaanza kuongea. Roho wa Mungu anakusikiliza. Huyu akirogwa unarogwa na yeye. Ndio unaona shida iko kwako na ni uguo muhana. Hebu muulize, unaona kama ni ukweli wewe? Muulize.
Unaona kama ni kweli?
Unaona kama ni ukweli?
Unaona kama ni kweli?
Unaona kama ni ukweli?
Unaona kama ni kweli?
Unaona wewe kama umefanya hivyo? Mwambie unaona kama umefanya hivyo?
Fanya hivyo.
Unaona kama umefanya hivyo?
Unaona kama fanya hivyo?
Si ndio? Si juzi mlikuwa mnaongea. Unakuta pale kwa soko ya Githurai, mlikuwa hapo kwa barabara. Juzi Sunday mlikuwa pale kwa roundabout ya Roysambu, mlikuwa mmesimama hapo mkipiga mshene. Sikiliza, hata nyinyi watu wa kwa niliwaona hapo mkiongea. Shame on you. Shame on you, si baya, si kutukana mtu. Uaibike.
Yes.
Aibu, sema aibu. Unajua watu wasemaga shame on you ni kutukanana. Mimi nilikuwa nasikia mtu ananiambia shame on you. Mwalimu akiniambia hivyo nasikia amenitukana. Kumbe hajanitukana, ananiambia niaibike ya ile mambo nimefanya. Ambia mwenye mwenzako shame on you. Hebu soma dadi.
Lakini Mwenyezi Mungu
Nimeona watu wameanza kusikia baya, wameanza kuinua mask na funga macho kidogo. Teremsha kidogo ikae hapa. Wacha kupatia sana. Ndio mahutirio hii. Watu wanagusa hiyo kipepo. Hii. Unajua wewe kwanza ndio umeharibu. Kwaya ikikuja ya kwanza ukaharibu. Kwaya ya pili ikakuja ukaharibu. Ya tatu ukaharibu. Wewe ni acha, hutaki kuona acha wakiendelea, unatafutaka watu, eh? Na siku hizi mko na WhatsApp, sema WhatsApp. WhatsApp mnaswapiwa. Mnaanza kuandika tu WhatsApp hapo vile mnataka, si ndio? Toa hiyo maneno. Mimi kwanza sipendi hizo vitu. Niko jega. Tu WhatsApp mko naye. Mnaswapia, mnaswap. Sema shida hiyo.
shindwe hiyo.
Soma dadi, soma, masaa imeisha, masaa yako imeisha. Soma.
Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amemwacha Sauli.
Alikuwa amemwacha kwa sababu ya kuonea Daudi wivu.
Sauli.
Ameachwa na Mungu. Wakati Daudi anampiga kinumbi, Sauli alikuwa Mungu anamsikiliza na pepo inatoka. Wakati amesikia wivu, Mungu anamuondokea. Hata ukiona watumishi walipakwa mafuta na Pastor Mwai, wakaingiwa na wivu, Mungu anaondokea kwa sababu anapiga ba. Hey, ule amepakwa mafuta. Haya, maliza ya mwisho juu ya masaa.
Twende 19 mstari wa 9.
Soma 19. Soma.
Kisha roho mbaya kutoka kwa Mwenyezi Mungu alimjia Sauli alipokuwa amekaa nyumbani kwake.
Kisha roho mbaya kutoka kwa Mwenyezi Mungu ameingia Sauli. Sikia hapa, ujue kitu moja. Ukisoma hapo nyumba 18 inasema Goliathu alikuwa anaangamiza Waisraeli. Waisraeli waliangamizwa na Wafilisti. Na Goliathu alikuwa na nguvu sana, hata Sauli alikuwa amejificha kwa nyumba, hangetoka kwa vita juu ya Goliathu. Daudi amejitokeza na amesema, nani huyu anatukana Waisraeli? Nani wanatukana watu wa Mungu? Akashukua akasema nitaenda kupigana naye. Amemmaliza, akamaliza Goliathu. Sitaki kuongea mambo ya Goliathu. Hakuna mtu ajui Goliathu hata kutoka Sunday school. Hakuna mtu ajui Goliathu. Amemmaliza. Wakati amemmaliza, sasa Sauli amerudi akaambia Daudi, kutoka leo hata nimekupatia msichana wangu, nimekupatia mavazi yangu ya kifalme, sasa wewe ni mtoto wangu. Kutoka hapo Sauli kurudi kwa nyumba, pepo mbaya ikamuingia. Unasahau kule Mungu mtu amekutoa. Goliathu amekuja kumaliza Waisraeli wote. Goliathu Alikuwa mtu ambaye alikuwa ameweka kila mtu uoga. Lakini Daudi amesimama amepigana na yeye. Lakini Sauli kwa sababu ya pepo baya hawezi ona ile mambo imefanyika. Kuna watu hata wafanye mazuri, hata ujaribu kuwatendea mema, hata ujaribu kuwaombea namna gani, hawezi wakaona mazuri, wanaona tu mabaya. Soma dadi.
Roho mbaya kutoka kwa Mwenyezi Mungu alimjia Sauli alipokuwa amekaa nyumbani kwake akiwa ameshika mkuki mkononi, wakati ambapo Daudi alikuwa akipiga kinubi.
Hii ni mara ya pili tena.
Sauli alijaribu kumchoma Daudi kwa mkuki huo,
Alijaribu kumgonga Daudi na hiyo mkuki.
lakini Daudi alikwepa mkuki wa
Lakini Daudi alikwepa mkuki wa Sauli.
Sauli, na mkuki ukapiga ukuta. Daudi akakimbia na kutoroka.
Na kutoroka. Wacha niwaambie ukweli. Sitaki kuongea kwa sababu ya masaa. Nataka nikuambie hivi kwa sababu masaa yetu ni kidogo na hatuna wakati. Mpendwa, kuna mtu amekuwa msaada kwako. Kuna mtu amekushikilia. Mimi naweza kuwa pastor, niko hapa ninatabiria watu, watu wanabarikiwa, watu wanaponywa, watu wanainuliwa. Ninakuja Tuesday na Wednesday, lakini nyuma yangu kuna watu wamenishikilia. Lakini wakati mtu anabarikiwa anasahau na wale wamemshikilia. Wakati mwingine tumetoka na Pastor Apostle Bali, tumetoka na Rafael Bali, tumetoka na Geshoya ako pale. Pengine kuna kitu anaambiaga Mungu. Tisha Agnes yako pande hii, anaombea Pastor Mwai ainuke, lakini wakati wivu imeingia, unaanza kuwapiga, unaondoa hapa. Hata watumishi wengi wanafanyaga hivyo. Acha niseme leo na wala kwa TV wanisikilize. Ukiona umeinuliwa sana, pesa imekuja, wale mlikuwa nao hapa unaanza kuwa tu ndio kurage peke yako, wivu, uovu. Na ujui huyu ndio amekusaidia, anaita seed, anaomba, anafunga. Saa ingine nakumbukaga tukiwa simama na tukiwa kwa hema, apostle alikuwa anafunga mwezi mmoja au miezi mbili. Mimi singeweza, mimi nafunga wiki mbili namaliza. Lakini pengine mimi nakulia hiyo maombi. Lakini wakati mwingine mtumishi anaona, ni mimi, ni mimi, hakuna mwingine. Nani atasimama hapa atabiria watu kama sio Pastor Mwai? Ninasahau kwa sababu ya uovu. Kwa sababu ya uovu. Wewe unafikiri ukiiba, My brother, unaweza fikiri pengine, sisemi ni wewe, wewe ni mtu mzuri. Unasema kama sio mimi iko haiwezi kaiba, haiwezi. Wivu inaingia. Kama wewe ni yule dada, nimesikia yule dada sijui tutamuita nani, yule Nyako, Ameiba mzuri sana. Siku moja anasema sitakuja leo kuiba, tuone kama ataiba iba mzuri. Mwingine Mungu atainua. Wivu ikiingia.
Amen.
Wivu ikiingia mwingine atainuka.
Ndio.
Usifikiri ni wewe. Usione ni nyinyi mnaiba. Mnaweza kataa kuiba leo. Kuna mwingine yako pale nyuma, Mungu atamuinua akuje aibe. Ambia mwenzako ondoa wivu.
Toa wivu.
Ondoa wivu.
Ondoa wivu.
Mwambie Mungu ako na watu wake.
Ako na watu wake.
Unaweza sema leo sitatoa hii mavuno kwa sababu nimekuwa nikitoa, nione kama watafikisha ile pesa wanataka kufikisha. Wacha nikuambie, siku hiyo unakataa, mwingine yako pale, mwingine Mungu anamuinua kwa sababu Mungu ako na bego yake.
Amen.
Mungu ako na bego yake.
Amen.
Ondoa wivu ndani yako.
Ondoa.
Hiyo pepo ilipandwa ndani yako, ambia Mungu akuondolee. Hiyo kitu ilipandwa ndani yako. Hauwezi kuona mtoto wa mwingine unamuombea maombi baya. Unasimamisha hiyo maombi si ya Mungu. Hakuna Mungu anajibu maombi mabaya, ni malaika wa shetani. Ambia Mungu nimekataa leo.
Kataa leo.
Mwambie nimekataa hiyo roho mbaya.
Nimekataa roho mbaya.
Hii roho ilikuwa na Kaini. Hii roho ilikuwa na akina Dothan na Kora. Waliona Musa ameinuliwa. Ilikuwa na Miriamu, akaona ndugu yake anatabiri sana, wakasikia wivu, wakauliza Bwana tu ni Musa peke yake Mungu anaweza ongea na yeye. Wivu ikiingia inafanya maisha yako iharibike. Inafanya maisha yako iishe. Watu wamekufa, wamekufa kiroho. Wengine wameisha kimaisha kwa sababu ya wivu. Biashara zinaharibika, watoto wanakosa kubarikiwa kwa sababu ya wivu. Unajua ule aliingia kwa devil worshiper. Ni shetani anaombaga ndio amebarikiwa. Mlikuwa na shetani wapi akibarikiwa? Oiru, oiru. Sema wivu.
Wivu.
Wesema wivu.
Wivu.
Wivu. Naitwa Pastor Mwai. Ambia mwenzako wacha wivu.
Wacha wivu.
Mnanisikia? Mnataka kubarikiwa?
Mnataka kuinuliwa?
Ndio.
Mnataka maisha iondoke?
Yes.
Kama ulikuwa na hiyo roho, inua mikono juu. Ah, wameinua wote. Simameni na miguu yenu. Kumbe mlikuwa hivyo. Haya, inua mikono juu. Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu yote.
Nisamehe dhambi zangu zote Na makosa yangu yote.
Hii roho iliwekwa ndani yangu.
Hii roho iliwekwa ndani yangu.
Baba niondolee.
Baba niondolee.
Baba niondolee.
Baba niondolee.
Iondoe sasa.
Iondoe sasa.
Iondoe sasa.
Iondoe sasa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nimekataa.
Nimekataa.
Pepo ya wivu.
Pepo ya wivu.
Pepo ya wivu.
Pepo ya wivu.
Iondoke.
Iondoke.
Ndani ya maisha yangu.
Ndani ya maisha yangu.
Nataka kubarikiwa.
Nataka kubarikiwa.
Nataka kuinuliwa.
Kuinuliwa.
In Jesus name.
Jesus name.
Uko hapo hujaokoka, inua mkono juu. Inua mikono juu. Hujaokoka. Inua mikono juu. Watu wameinua. Naona kule, naona pale. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Nimekuja kwako.
Nimekuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nisamehe dhambi zangu.
Nisamehe dhambi zangu Na makosa yangu.
Na makosa yangu. Kutoka siku ya leo.
Kutoka siku ya leo.
Nimebadilika.
Nimebadilika.
Nimekuwa kiumbe kipya.
Nimekuwa kiumbe kipya.
Uniondoe.
Uniondoe.
Kwenye kitabu cha mauti.
Kwenye kitabu cha mauti.
Na kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Nitakuwa mtakatifu.
Nitakuwa mtakatifu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nimeomba.
Nimeomba.
Na nimeamini.
Nimeamini.
Amen. Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka tena nikualike hapa kwetu kanisani siku ya Tuesday na Wednesday kuanzia saa 1 mpaka saa 3 tuko na service ya kwanza, na kuanzia saa 4 mpaka saa 6 tuko na service ya pili, na Jumapili ni vile vile. Ukikuja pale Mungu aenda kukubariki na kutenda mema. Na siku ya Friday nimesema ya kwamba kuanzia saa 3 tumekuwa na mafundisho, tumekuwa tukifundisha, tukishambua Biblia, na watu wanajua yale mambo inatakika tufanye ili maisha yetu iweze kubadilika na tuweze kuinuliwa na kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuombe na wewe, na naamini Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako mfalme, ninakushukuru na kuinua Mwenyezi Mungu. Ninasema ni asante kwa wema na fadhili zako na ushindi wote na utukufu wote. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya watoto wako. Kuna watu wanakuhitaji, kuna watu wanahitaji, wazazi wanahitaji karo ya shule, kuna watu Baba wanahitaji uponyaji, wako mahospitalini, wengine wako manyumbani. Kuna watu Jehova wanapagawa na mapepo na nguvu za giza. Baba ukawakomboa na ukaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea nchi yetu ya amani, tunaomba ufalme hata wale ana chakula Baba ukawakumbuka, ukawarisha na ukawaonyesha, na Baba ukawatenda mema. Tunaombea nchi yetu Bwana ikawa na umoja na amani, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mkombozi tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Shalom, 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 shalom. Amen, amen.
Sifa na